Maoni mengi yameelekezwa kwa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kwamba wanalo jukumu kubwa la kuhakikisha malipo ya wachezaji soka wa kike yanakuwa sawa na ya wachezaji wa kiume, huku wadau wa michezo wakitakiwa kusukuma mbele ajenda hiyo. Hata hivyo, baadhi ya wadau wa michezo wamekuwa na maoni mseto kuhusiana na swala hilo, wengine wakisema kwamba aina ya uchezaji wa mpira wa miguu ya wanawake hauna hamasa sana ama amsha amsha kama wanavyoita wenyewe ikilinganishwa na ya wa kiume, huku wengine wakisema wachezaji soka wanawake Tanzania kwa sasa wanaiwakilisha nchi hiyo vizuri sana hasa katika michuano ya kimataifa ikilinganishwa na wanaume.
Ndio maana nikasema ukitumia nguvu.
Hawezi kukaa juu. Wachezaji wa mpira kulipwa mshahara sawa, yaani inakuwa ni vigumu sana, sijui itatokea dunia ngapi. Yaani ukiangalia mwanamke na mwanaume ni tofauti kabisa, japo wanawake sasa hivi wanajituma, lakini sijui kama itatokea kama wanawake watakuja kulingana na wanaume. Hiyo inategemea kutokana na ushabiki. Asilimia kubwa ushabiki uko kwa wanaume zaidi, na ndio ushabiki unakuwa na mvuto duniani kote, ndio unakuwa na mvuto.
Mimi kwa maoni yangu, labda kwa kufuatilia ligi kuu ya Tanzania na naifuatilia sana Simba Queen na pia vilabu vingine vinavyocheza katika ligi ya wanawake, kuna wanawake wengine wa kama Alliance, hata akiwemo Yanga. Kwa hiyo ina maana na wao, na kuna timu moja tena ya kule Songea, na wao vile vile wanaonyesha kipawa. Hivyo basi serikali na wao wajaribu kuangalia na wao wanawake, ili katika bajeti ya serikali kwenye michezo na wao wanawake wajulikane ni wachezaji.
Malipo au zawadi zinazotolewa kwa wanariadha wanawake zinalingana na zile zinazotolewa kwa wanariadha wanaume, kitu ambacho wadau wa michezo wanasema kwamba inawezekana ikawa hivyo hata kwenye mchezo wa soka kama kutakuwa na hamasa ya kutosha kwenye mchezo wa soka la wanawake, kama vile kuwa na kiingilio wakati wa mechi kunaweza pia kusaidia swala hilo.
Hata kwenye ligi kuu kwa upande wa wanawake kuna ligi kuu kwa upande wa wanaume. Tunaona kabisa zawadi zinazotolewa kwa upande wa wanaume yani ni sawa na mbingu na nchi, na kwa upande wa wanawake, wanawake wanapata zawadi kidogo na wanaume wanapata zawadi kidogo. Na nafikiri hili jambo lingeangaliwa kwa wigo mpana sana. Kwenye mchezo wa riadha, zawadi za wanaume na zawadi za wanawake huwa zinakuwa ziko sawa.
Wanamichezo wanawake wanatupia mpira kwa wadau wa michezo kusaidia kuleta hamasa na kuthamini soka la wanawake kama ilivyo kwa wanaume.
Ni kwa sababu tu watu hawajajua, hawajui kwamba mpira hauna tofauti yoyote ile, kwa sababu kama ni mpira uwanja ni huo huo na mipira ni hizo hizo. Kwa mimi nashauri wadau wa soka wajitahidi waamke, yani waamke, wahamasike.
Hata hivyo, mwamko wa soka la wanawake Tanzania kwa sasa ni mkubwa ikilinganishwa na miaka ya nyuma ambapo timu ya taifa ya mpira wa miguu ya wanawake Twiga Stars inashiriki michuano ya kimataifa zaidi ikilinganishwa na timu ya soka ya wanaume.